Karne nyingi zilizopita katika ustaarabu mkubwa wa kale wa Athens huko katika Ugiriki ya zamani, kulizaliwa mtoto ambaye baadaye alikuja kuwa mmoja wa watu mashuhuri zaidi katika historia ya fikra za binadamu. Mtoto huyu aliitwa Plato, mwanafalsafa ambaye mawazo yake yaliweza kuvuka mipaka ya wakati na kuendelea kuishi kwa muda mrefu, kwa maelfu ya miaka. Wakati huo Athens ilikuwa kitovu cha elimu, siasa, sanaa na mijadala ya kiakili. Plato alikulia katika mazingira ambayo yalimpa nafasi ya kushuhudia jinsi jamii ilivyokuwa ikiendeshwa. Hakuna ambaye angeweza kudhani kuwa kijana huyo angekuja kubadili namna dunia inavyofikiri kuhusu elimu, haki na maisha yenyewe. Safari yake ilikuwa ya kipekee, yenye mafunzo, changamoto na urithi mkubwa ulioendelea kuishi mpaka hivi leo. Plato alizaliwa mnamo mwaka 428 kabla ya Kristo katika familia yenye hadhi kubwa sana ndani ya Athens huko nchini Ugiriki. Baba yake aliitwa Ariston huku mama yake akiitwa Perictione. Wote wakitoka katika ukoo wa watu waliokuwa karibu na utawala wa kisiasa. Kutokana na nafasi hiyo, Plato alipata elimu nzuri tangu akiwa mtoto mdogo, jambo ambalo halikuwa la kawaida kwa kila mtu wakati huo. Alipewa mafunzo ya muziki, mashairi, hesabu, michezo ya kijeshi pamoja na mbinu za kuzungumza mbele za watu. Familia yake ilitamani aje kuwa kiongozi wa kisiasa siku za usoni. Katika maisha yake ya awali, kila kitu kilionekana kuelekea katika safari ya kuwa mtawala mkubwa wa Athens. Lakini hatima nayo ilikuwa imepanga njia tofauti kabisa kwa kijana huyo. Akiwa bado kijana mdogo, Plato alianza kuvutiwa sana na masuala ya jamii na namna watu walivyofanya maamuzi kuhusu maisha yao ya kila siku. Katika kipindi hicho, alikutana na mtu ambaye alibadili kabisa mwelekeo wa maisha yake, mwanafalsafa maarufu aliyeitwa Socrates. Socrates alikuwa tofauti na walimu wengine kwa sababu hakufundisha kwa kutoa majibu ya moja kwa moja. Badala yake alipenda kuuliza maswali magumu ambayo yaliwafanya watu kutafakari kwa kina. Plato alivutiwa sana na mtindo huu wa kufikiri. Kadiri muda ulivyopita, akawa mwanafunzi wake wa karibu na akaanza kujifunza maana halisi ya kutafuta ukweli kupitia maswali na hoja za kimantiki. Urafiki huo uliweka msingi wa maisha yake yote ya baadaye. Kwa miaka mingi, Plato aliendelea kujifunza chini ya Socrates, akimsikiliza alipokuwa akiongea na watu sokoni, barabarani na katika maeneo ya mikusanyiko ya kijamii, kwa lugha nyingine vijiweni. Socrates alikuwa akiamini kuwa hekima huanza pale mtu anapokubali kuwa hajui kila kitu. Mafundisho hayo yalimjenga Plato kuwa mtu wa kutafakari kwa kina zaidi kuhusu haki, maadili na nafasi ya mwanadamu katika jamii. Lakini mwaka 399 kabla ya Kristo, tukio baya lilitokea ambalo lilibadilisha maisha yake milele. Serikali ya Athens ilimfungulia Socrates kesi kwa madai ya kuwapotosha vijana pamoja na kutoheshimu miungu ya jadi. Baada ya kusikilizwa mbele ya mahakama, Socrates alihukumiwa kunywa sumu ya hemlock na kufariki. Kifo hicho kilimwacha Plato akiwa na huzuni kubwa sana moyoni mwake. Baada ya kushuhudia kifo cha mwalimu wake, Plato alipoteza kabisa imani na Athens. Alianza kuona kuwa jamii inaweza kuanguka pale watu wasio na hekima wanapopewa mamlaka ya kuongoza wengine. Kwa sababu hiyo, aliamua kuondoka Athens na kuanza safari ya kutafuta maarifa mapya katika maeneo mbalimbali ya dunia ya zamani. Alisafiri kwenda Misri, Italia na sehemu zingine nyingi ambako alikutana na wanazuoni waliokuwa wakifundisha hesabu, sayansi na falsafa tofauti. Safari hizo zilimpa nafasi ya kuona namna tamaduni zingine zilivyoendesha maisha yao. Kila alipokwenda alijifunza kitu kipya ambacho baadaye kingekuwa sehemu ya mafundisho yake. Miaka hiyo ya safari ilimjenga kuwa mwanafalsafa mwenye mtazamo mpana zaidi wa kidunia.
Baada ya miaka kadhaa ya kusafiri, Plato alirejea tena katika mji wake wa Athens akiwa na maono makubwa juu ya elimu na maendeleo ya binadamu. Mwaka 387 kabla ya Kristo alianzisha shule maarufu sana iliyoitwa The Academy. Hii ilikuwa moja ya taasisi za kwanza kabisa za elimu ya juu katika historia ya dunia. Katika akademi hii, vijana walifundishwa siasa, hesabu, mantiki, astronomia, maadili pamoja na falsafa ya maisha. Plato aliamini kuwa elimu ndiyo silaha kuu ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika ujinga. Ndani ya shule hiyo, alitumia muda wake mwingi kufundisha na kujadili mawazo mapya kuhusu jamii iliyo bora. Akademi yake baadaye ikawa moja ya taasisi muhimu zaidi katika historia ya elimu duniani. Katika kipindi hicho cha kufundisha, Plato alianza kuandika kazi nyingi ambazo zilikuja kubadilisha historia ya falsafa duniani. Mojawapo ya kazi zake kubwa zaidi ilikuwa ni kitabu kiitwacho The Republic. Ndani ya kitabu hiki alieleza namna jamii bora inavyopaswa kuongozwa na watu wenye hekima badala ya wale wanaotafuta nguvu za kisiasa. Alisisitiza kuwa viongozi bora ni wale wanaotanguliza maarifa na busara, akiwaita Philosopher Kings. Mbali na hicho, aliandika vitabu kama Apology, Crito pamoja na Phaedo. Kila maandishi yake yalikuwa yakiwafanya watu wafikiri zaidi kuhusu maana halisi ya maisha. Inakadiriwa kuwa Plato aliandika kazi takriban 36 hadi 38 ambazo nyingi zilikuwa katika mfumo wa mazungumzo, ambapo alitumia wahusika kama mwalimu wake Socrates kujadili masuala ya haki, siasa, elimu na maisha kwa ujumla. Pia kuna barua 13 zinazohusishwa naye, ingawa si wataalamu wote wanaokubaliana kama zote aliandika yeye mwenyewe. Kitabu cha Apology kinahusu utetezi wa Socrates mahakamani, Phaedo inayomchambua roho na maisha baada ya kifo, Symposium inayozungumzia maana ya upendo, pamoja na Laws inayohusu sheria na utawala. Na hadi leo karibu kazi zake zote kuu zimehifadhiwa na zinaendelea kusomwa duniani kote. Pia Plato alieleza maadili kupitia kile kinachoitwa maadili ya msingi, yaani cardinal virtues, ambayo ni hekima, ujasiri, kiasi na haki. Aliona kwamba nafasi ya binadamu ina sehemu tatu: akili, hamasa, tamaa, na mtu huwa na maadili pale akili inapowaongoza wengine kwa usawa. Mawazo haya yanaonekana zaidi katika kazi yake maarufu The Republic, ambapo pia alitoa wazo la mfalme mwanafalsafa. Yaani, kiongozi bora ni yule anayekuwa na hekima na maadili ya juu kuliko wengine. Kwa ujumla, Plato aliamini kwamba maadili ya kweli yanatokana na elimu, nidhamu ya nafsi na kuelewa mema ya kweli na si yale ya muda mfupi. Moja ya mawazo yaliyomfanya Plato kuwa tofauti na wanafalsafa wengine ilikuwa nadharia yake maarufu iliyoitwa Theory of Forms. Plato aliamini kuwa ulimwengu tunaouona kwa macho yetu si ukweli kamili, bali ni kivuli cha ulimwengu wa kweli uliopo katika fikra. Kwa mfano, alisema kitu kizuri tunachokiona duniani ni sehemu ndogo tu ya uzuri wa kweli ambao hauonekani kwa macho. Mawazo haya yaliwashangaza watu wengi na kuanzisha mijadala mikubwa katika historia ya falsafa. Kwa Plato, akili ya mwanadamu ilikuwa chombo muhimu zaidi cha kutafuta ukweli kuliko kutegemea hisia za kawaida. Aliamini maarifa ya kweli yanatokana na kutafakari kwa kina zaidi. Hili likawa moja ya mafundisho makubwa zaidi aliyoyaacha duniani.
Miongoni mwa wanafunzi waliopitia katika akademi yake kulikuwa na kijana mmoja ambaye naye baadaye angekuwa maarufu duniani, aliyeitwa Aristotle. Plato alitumia miaka mingi kufundisha kizazi kipya namna ya kufikiri kwa mantiki na kutafuta ukweli wa mambo bila kuogopa kuuliza maswali magumu. Kadiri miaka ilivyopita, jina lake lilianza kuheshimiwa kote katika dunia kutokana na mchango wake mkubwa katika elimu. Alijenga kizazi cha watu waliokuwa tayari kuhoji na kutafuta maarifa mapya. Kwa kufanya hivyo, aliweka msingi wa elimu ya baadaye katika maeneo mengi duniani. Mawazo yake yaliendelea kusafiri mbali zaidi kuliko alivyowahi kufikiria. Huo ulikuwa ni mwanzo wa urithi wake mkubwa wa kihistoria. Miaka ilipoendelea kusonga mbele, Plato aliendelea kuishi maisha ya kufundisha, kuandika na kuwashauri wanafunzi wake juu ya maisha, siasa na maadili. Hakuwahi kuacha kuamini kuwa jamii inaweza kuwa bora zaidi ikiwa viongozi wataongozwa na hekima badala ya tamaa binafsi. Alitumia karibu maisha yake yote ndani ya akademi akitafakari juu ya dunia na nafasi ya mwanadamu katika ulimwengu. Lakini kama ilivyo kwa kila maisha duniani, siku yake ya mwisho ilifika. Mwaka 348 au 347 kabla ya Kristo, Plato alifariki akiwa na umri wa karibu miaka 80 ndani ya mji wa Athens. Kifo chake kilihitimisha maisha ya mtu aliyekuwa ametumia kila pumzi yake kutafuta ukweli. Dunia ilimpoteza mtu mkubwa wa fikra. Ingawa Plato aliondoka duniani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, mawazo yake bado tunayaishi mpaka leo katika shule, vyuo vikuu na taasisi mbalimbali duniani. Kila mtu anayejifunza falsafa anakutana na jina lake kwa sababu mchango wake haukuwahi kupotea katika historia ya binadamu. Kutoka kuwa mwanafunzi wa Socrates hadi kuwa mwalimu wa Aristotle, Plato alisimama katikati ya kizazi cha wanafikra waliobadilisha dunia. Alituonyesha kuwa elimu si tu kujua mambo mengi, bali ni safari ya kutafuta ukweli wa maisha. Mpaka leo dunia inaendelea kujifunza kutoka kwa mtu huyu aliyeishi karne nyingi zilizopita. Huyu ndiye Plato, mwanafalsafa ambaye mawazo yake bado yanaishi katika maisha yetu mpaka hivi leo.